Desemba 9 ya kila mwaka Tanganyika hufanya kumbukizi ya sherehe ya uhuru wake, uhuru iliyopata kutoka kwa mkoloni wa Kiingereza. Mwaka huu ni miaka 60 tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika. Ni safari ya milima, mabonde, tambarale, juakali na kivuli, karaha na raha. Kuna wakati taifa lilipita katika giza totoro. Hapa ni kipindi ambacho taifa liliingia katika vita na taifa la Uganda. Hii ilikuwa ni kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Katika safari ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, moja ya nukuu muhimu ni tunataka kuona katika taifa hili vijana jeuri na wenye kujiamini, si vijana waoga akina ndiyo bwana mkubwa. Ni maneno ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotoa kuwapa nguvu vijana kutambua na kujua wajibu wao ndani ya taifa. Leo katika mjadala tunajiuliza ipi nafasi ya vijana katika safari hii ya miaka 60 ya uhuru. Katika mjadala wetu jioni ya hii leo nimepata nafasi ya kumwalika Mary Mushi. Yeye ni mratibu wa kitaifa wa shirika la ustawi wa watoto na wanawake ambao wanapata nafasi ya kufanya kazi ndani ya mipaka ya Tanzania. Pia katika mjadala huu nimepata nafasi ya kumwalika ndugu Mansour Jumanne. Yeye ni mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Sambamba naye pia nimepata nafasi ya kumwalika Yohani Gwangway ambaye pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa pamoja wageni wangu msikilizaji, hawa wote ni vijana na mjadala wetu jioni ya leo unawatazama vijana na miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwa pamoja wageni wangu, karibuni sana katika mjadala wetu jioni ya hii leo.
Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Asante sana.
Mwenyekiti wa mjadala huu naitwa Martin Nyoni. Msikilizaji, kwa moyo mkunjufu nasema karibu sana uweze kuambatana nami hadi tamati mwa mjadala wetu siku ya hii leo. Nianzie kufungua mjadala kwako Bi Mary Mushi, nisikie kutoka kwako katika eneo hili la utangulizi. Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Kwanza nisikie kwako, uhuru huu una maana gani ama siku hii ina maana gani kwako?
Asante sana ndugu Martin, nashukuru kwa kupewa nafasi ya kufungua mada. Kwa miaka 60 sasa hivi ambayo tunaangalia vijana, tunaona vijana kwanza sasa hivi ni watu ambao wamepewa nafasi za kipaumbele, lakini pia vijana wengi wamekuwa wakijitambua. Nikisema wamepewa kipaumbele hata katika nafasi za uongozi, vijana wengi pia wamekuwa wakiaminika sasa hivi na wameweza kupata nafasi za kuongoza, lakini pia kujitambua. Vijana wengi sasa hivi wameweza kujitegemea. Wengi wao wamekuwa hawasubiri tena ajira zitoke kwenye serikali. Wengi wao sasa hivi wameweza kujiajiri wenyewe na kuangalia ni namna gani wanaweza kuendesha maisha yao. Asante.
Nije kwako Mansour Jumanne, kwako miaka hii 60 ya uhuru wa Tanganyika unaipa jicho gani la uchambuzi?
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini tunapoiangalia miaka 60 ya uhuru kuna vitu vingi sana ambavyo mimi kwa picha ya haraka haraka najaribu kuviangalia. Mimi ukinipima na kuniuliza kwamba ndani ya miaka 60 hii ya uhuru, miaka mingine 60 mingine ya uhuru unaona nini? Kijana wa sasa hivi unawaza nini? Nitakwambia, je, katika miaka hii tunaye Nyerere, yule Nyerere ambaye aligombania uhuru wa Tanganyika? Je, tunaye mtu kama Kingunge Ngombale Mwiru? Je, tunaye mtu kama Kawawa? Je, tunaye watu kama kina Mzee Butiku? Je, tunao watu kama kina Mzee Warioba? Haya ni maswali ambayo mimi ukiniuliza leo hii kwamba ndani ya hii miaka 60 unaangalia nini, nitajiuliza maswali hayo kwanza. Lakini mimi siupimi uhuru wa mtu kwa kuangalia nafasi za ajira kwa vijana, na upima uhuru kwa kuangalia uzalendo wa vijana katika majukumu mbalimbali ambayo wanapewa. Kwa hiyo kwangu mimi bado nasema kwamba katika miaka hii ya 60 ya uhuru ni kweli vijana tumepata fursa, lakini je, hiyo fursa ambayo tumeipata tumeweza kuitumia? Lakini ndani ya hii miaka 60 ya uhuru kupata vijana kupewa nafasi za uongozi ni jambo la kawaida kwangu mimi, silichukulii kama jambo ambalo linaweza likanifanya nikasema ndani ya miaka 60 hii ya uhuru vijana wamefanya vizuri, kwa sababu Mwalimu alipata nafasi ya uongozi akiwa bado ni kijana mdogo. Wakina Kawawa wamepata nafasi za kiuongozi wakiwa bado ni vijana wadogo. Wakina Mfaume Kawawa wamepata nafasi hizo wakiwa bado ni vijana wadogo. Lakini na upima ndani ya miaka 60 naiangalia katika mambo makubwa matatu. Kwanza, uzalendo. Je, vijana wengi waliopo nchini Tanzania sasa hivi ni wazalendo? Je, baadaye tutawapata kina Mzee Butiku, tutawapata wakina Jenerali Ulimwengu, tutawapata kina Warioba baadaye?
Ndio hilo swali langu ambalo mimi nakuwa nalo, lakini naupima pia, napima vijana katika level ya uzalendo kwamba je, kijana leo hii mbeleni huko Tanzania ikija ikakutana na vita, vijana watakuwa tayari kujitetea kwa ajili ya maslahi ya nchi yao, watakuwa tayari kuipigania nchi yao? Haya ni maswali ambayo binafsi kwangu mimi najaribu kujiuliza. Lakini nikirejea katika miaka 60 ya uhuru na nafasi ya vijana, nikaangalia bado inanipa shida kidogo kwa Tanzania kwa maana ya kupima idadi na wingi wa vijana tulionao na nafasi zao katika majukumu mbalimbali ambayo wao wamekuwa wakiyafanya. Kwa hiyo hii inanipa wasiwasi kwa sababu nikiangalia kwa ripoti ambayo imetoka takriban miezi miwili nyuma katika siku ya vijana, maadhimisho ya siku ya vijana duniani, tulikuwa tunaambiwa vijana ni takriban 60% ya watu wote wanaoishi Tanzania, lakini ndio kada ya watu ambao hawana ajira, ndio kada ya watu ambao wanaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, ndio kada ya watu ambao hawana nafasi kubwa katika viongozi, ndio kada ya watu ambao sio matajiri duniani. Ukipima nchi nyingine duniani leo ukaangalia katika asilimia kubwa vijana ndio watu ambao wameshika uchumi wa nchi. Sasa tukirejea nchini Tanzania katika miaka hii 60 ya uhuru, je, ni vijana wangapi ambao wameushika uchumi? Je, ni mabilionea wangapi ambao ni vijana? Je, ni vijana wangapi ambao wanaaminiwa na wazazi wao? Na je, ni vijana wangapi ambao wanaaminiwa na nchi?
Asante Mansuri Jumanne, nitarejea kwako. Nije kwako Yohani Gwangway, na wewe nisikie awali katika miaka hii 60 ya uhuru wa Tanganyika, ipi tathmini yako?
Asante sana Martin Nyoni na wanamjadala wengine. Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika na sasa hivi sasa Tanzania baada ya muungano wetu, ninadhani kwamba vijana ambao ndio wengi katika taifa hili la Tanzania, binafsi nasema kwamba kuna hatua ambazo tumepiga. Kwanza naweza nikasema kwamba naweza nikagawa mtazamo wangu katika sura mbili, ni pande mbili za shilingi. Ni kwa maana upande wa kwanza ni upande mzuri wa vijana jinsi ambavyo wamenufaika na miaka hii takriban zaidi ya 50 ya uhuru wetu, lakini upande wa pili wa shilingi ni je, vijana hao sasa wanafanya nini? Wako katika nafasi zipi? Katika siasa hali ikoje? Katika uongozi wa kawaida hali ikoje? Katika ajira hali ikoje? Katika kushika nafasi katika uchumi kwa maana ya kilimo, ujasiriamali, katika maeneo mengine hali ikoje? Naweza nikasema kwamba kwa nini nimesema kwanza nagawa katika maeneo makuu mawili? Kwa sababu kijana wa miaka ya 1961 na kijana wa leo, dunia ya leo ya sayansi na teknolojia, katika hata kufikiri, katika hata kufanya maamuzi, katika hata muda wanaotumia na vitu wanavyotumia, na katika kuwaza maendeleo, katika ushiriki wake katika jamii, ni hawa ni vijana wawili tofauti kwa mtazamo wangu. Yaani kijana wa 1961 alikuwa na vitu ambavyo tunaviita vizuizi ama limitations katika maeneo tofauti tofauti, lakini kijana wa leo anaweza pia akawa na hivyo vizuizi ama limitations katika maeneo tofauti kidogo na ya mwaka 1961. Na jinsi mjadala utakapokuwa unaenda, nadhani sasa nitakuwa ninaweka huu mtazamo wangu wa vizuizi vile ni vipi na vya wakati huu ni vipi, na fursa za wakati ule zilikuwa ni zipi na fursa za wakati huu ni zipi. Kidogo kuna utofauti, lakini naweza nikasema katika upande wa kwanza wa shilingi, na vijana wa Tanzania wanajivunia uhuru wa nchi yao, lakini pia uhuru huu unaweza ukaelezwa katika maeneo mengi. Mtu huru ni mtu wa namna gani? Kwa sababu tunapozungumzia uhuru wa mtu ni maeneo mengi. Kuna uhuru katika uhuru kwenye uchumi. Unapozungumzia uhuru unaweza ukagawa uhuru kwenye nini? Uhuru huu tunaweza ukazungumza taifa limepata uhuru, lakini kukawa na watu ambao hawana uhuru. Kumbe hawana uhuru kivipi? Wanaweza wakawa hawana uhuru kiuchumi, wanaweza wakawa hawana uhuru katika mazingira ya hata mambo yao ya utamaduni. Ni watu ambao utamaduni wao hawauelewi. Ni vijana ndio, lakini utamaduni hawauelewi, taifa hawaelewi, hawajui historia vizuri ya taifa hili. Kwa hiyo unapozungumza kwenye uhuru tu, uhuru wa mtu ni mambo mengi sana. Uhuru wa mtu unaweza ukawa kwenye lugha tu, uhuru wa mtu unaweza ukawa kwenye mavazi, uhuru wa mtu unaweza ukawa unapimwa kwa mambo mengi. Kwa hiyo jinsi mjadala utakavyozidi kwenda mbele, na upande wa kwanza nimesema kwamba kunaweza kukawa na mwelekeo kama mwanga ambao uko katika mlima, Unamulika vijana wa Tanzania, lakini upande wa pili kidogo kunaweza pia kukawa na kiza kidogo ambacho kinafifisha huo mwanga, na jinsi tutakavyokuwa tunazidi kwenda mbele nitakuwa nazungumzia hayo ni nini.
Msikilizaji, ni wageni wangu wao katika eneo la kwanza wakitupia macho katika mjadala wetu jioni ya kileo. Kama ambavyo nimekufahamisha, nipo na Bi Mary Mushi, lakini pia nipo na Mansour Jumanne pamoja naye Yohani Gwangway. Mwenyekiti wa mjadala huu anaitwa Martin Nyoni. Ni kuzidi kukualika tu uendelee kusalia nasi katika mjadala wetu jioni ya kileo. Tunamulika miaka 60 na vijana, namna ambavyo wamekuwa wakishiriki katika maeneo mbalimbali, pengine changamoto ambazo wamekuwa wakipambana nazo. Nikimulika kati mwaka 1961 wakati Mwalimu anaongoza mapambano kwa kina mpaka kukabidhiwa taifa la Tanganyika, Mwalimu kiumri alikuwa na umri wa miaka 39, akapewa uzito wa kuliongoza taifa hili kubwa la ukanda wa mashariki mwa bara la Afrika. Mara hii nianzie mjadala kwako Yohani Gwangway. Katika umri wa miaka 39 Mwalimu alikuwa ana nguvu za kuweza kulibeba taifa katika mabega yake na kulijenga mpaka hivi leo. Unapoizungumza historia ya taifa hili, hakuna nukta ambayo utaitupa bila kulitaja jina la Julius Kambarage Nyerere. Vijana ndani ya umri huu ndani ya mipaka ya Tanzania wana nguvu hizo kwa hivi sasa?
Asante sana Martin. Nadhani kwa ukilinganisha uongozi wa Mwalimu Nyerere, mapambano ya Mwalimu Nyerere, harakati za kudai uhuru za Mwalimu zilizoongozwa na Mwalimu Nyerere pamoja na mazingira ya Mwalimu Nyerere, yani mazingira ya kudai uhuru, mazingira ya mapambano yaliyokuwepo na wakoloni na kuwaondoa wakoloni pamoja na mambo mengi ambayo amefanya, ninadhani kwangu mimi binafsi naweza nikasema sio tu kwa vijana, nadhani taifa la Tanzania bado, hayo ni maoni yangu binafsi kwamba bado hata halijawahi kuweza kupata kiongozi kama Mwalimu Nyerere. Nadhani hayo ni maamuzi yangu, ni maoni yangu mimi kama mchambuzi, lakini naweza nikasema kwamba umri wa Mwalimu Nyerere wakati anapewa nchi ambayo inapata uhuru, fikiria nchi ndio kwanza inapata uhuru. Nchi hiyo inatakiwa sasa iwe na katiba yake. Nchi hiyo inaweza ikawa sasa inataka kuwa na jeshi lake ambalo litajitegemea, na jeshi lake linatakiwa liwe na mambo mengi. Nchi hiyo inatakiwa iwe na mfumo wake wa elimu. Nchi hiyo inatakiwa iwe na mifumo yake ya fedha. Nchi hiyo inatakiwa iwe na kila kitu kama taifa huru. Changamoto za Mwalimu Nyerere zilikuwa kubwa sana kipindi kile, na aliweza kupambana kwa umri wake, na inaweza kusema kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa ni mfano pia mwingine wa kijana ambaye alikuwa ana uzalendo na nchi yake, ndio maana aliweza kupambana na changamoto zake zilikuwa nyingi sana, lakini pia aliweza kupambana vizuri sana. Nchi yetu wakati inapata uhuru kulikuwa na mambo mengi ambayo hayakuwa vizuri katika miundombinu ya kila eneo. Kila eneo unalozungumzia katika nchi yetu, iwe ni barabara, iwe ni umeme, iwe ni huduma ya maji, iwe ni nini. Wakati tunadai uhuru, tulikuwa tunadai uhuru tu wa kisiasa. Hilo ni jambo ambalo lazima watu waelewe na vijana waelewe. Wakati Mwalimu Nyerere tunadai uhuru, ulikuwa ni uhuru kwanza wa kisiasa, kwa maana ya pale katika uongozi angalau tuweze kufanya kwenye ngazi ya siasa kwanza, lakini baadaye wakati nchi ilivyokuwa tayari imepata uhuru na muungano ukafanyika, tukawa Tanzania na mambo mengine yakaendelea, tulikuwa tunatafuta uhuru katika nyanja nyingine, katika nyanja zingine za kiuchumi, katika nyanja zingine ambazo mpaka leo tunapambana nazo. Na ukiangalia sasa hivi tunaweza tukasema tumepata uhuru wa kisiasa tayari ambao tumepata 1961, lakini uhuru huo mpaka leo bado tunapambana na uhaba wa vyoo. Sasa vijana sasa hivi bado na wao harakati zao ukiziangalia ni harakati ambazo wenye viti wa vyama, kama ni vijana ambao kwenye siasa, wenye viti wa vyama wakisema kitu wao watasema ndio. Jambo ambalo ni tofauti na Mwalimu Nyerere alichosema. Mwalimu Nyerere alisema taifa linahitaji vijana ambao wanajiamini, taifa linahitaji vijana ambao wanaweza wakasema katika hili hapana, kama taifa. Mimi naweza nikatoa mifano ya mambo ambayo yametokea katika nchi hii ya Tanzania ya hivi karibuni. Kunaweza kukatokea maamuzi makubwa katika taifa ambayo wanafanya mtu wa juu kabisa, vijana wa nchi hii ukawaona kabisa katika, wengine wana majukwaa yao, wengine wako katika ngazi za vyama, kwa maana ya vyama vya siasa vina hizi Taasisi zao za vijana, na wengine wako katika sehemu mbalimbali, kama wengine wako vyuo vikuu. Vijana wakasema hili jambo liko sawa. Leo jambo hilo likaja kuwa jambo ambalo linaonekana likawa reviewed, kwa maana ya kurejelewa maamuzi. Vijana wakasema ulikifanyiwa marekebisho, watu wakasema tulikosea, vijana nao wanasema ndio. Ukiwa na taifa la vijana wa aina hiyo, nadhani kwangu mimi sasa naona kwamba hatuwezi vijana wa sasa tukajifananisha na Mwalimu Nyerere. Ndio tunatamani sana kuwa na vijana wenye uthubutu, tunatamani sana kuwa na vijana wenye misimamo. Nakumbuka kauli ya Mwalimu Nyerere wakati tunaenda katika vita vya Tanzania na Uganda, alisema kwamba dunia inatakiwa tuelewe kwa nini tunapambana. Alikuwa anaonyesha kwa nini tunaenda kupambana, kwa nini ni halali sasa sisi kufikia hatua hatutajali AU inasema nini. Au AU wakati ule nadhani ilikuwa tayari imebadilisha jina, ilikuwa ni AU nadhani kama sijakosea, au ilikuwa OAU. Alisema Umoja wa Mataifa unatakiwa pia utuelewe kwamba sisi sasa hatutasubiri tena maamuzi yao, sisi tutaenda kupambana kwa sababu tunalinda nchi yetu. Sasa ukiangalia maamuzi magumu kama hayo wakati wa 1978, japo Mwalimu sasa hapo alikuwa umri ulikuwa mkubwa, lakini ukiangalia aina tu ya maamuzi kama hayo kwa sasa hivi, ukisema kwamba kuna kijana anaweza akaendana na mazingira ya Mwalimu, mazingira magumu, ilikuwa ni ngumu sana, na kulikuwa na watu wakubwa tu wamemzunguka Mwalimu wakati anashika nchi. Hata tano tunakumbuka wale waliokuwepo, familia ya Sykes ilikuwa na wasomi, kulikuwa na watu wengine, lakini Mwalimu alionyesha msimamo, na kwa kijana au kwa watu ambao walionyesha kwamba wanatumika kwa namna nyingine, wengine walihama hata nchi. Mwalimu alikuwa ni mtu mwenye msimamo mkali sana. Lakini leo aina ya vijana ambao wapo ni vijana ambao wengi, kwanza katika kauli za viongozi wao wanasema ndiyo mzee. Wengi katika kauli za katika mazingira ambayo mazingira ni magumu na kijana anahitajika kutatua changamoto, wengi wanalaumu serikali. Sisemi kwamba sio vijana hawatakiwi kulalamika, lakini wengi imekuwa sasa ni utamaduni kwamba kitu kisipoenda vizuri tunatakiwa tulaumu serikali, chochote kwenye chochote. Hasizungumzie ajira hapa, tunasizungumzie afya, yani chochote. Vijana wamekuwa sasa wao wamekuwa si sehemu ya kutatua changamoto. Nadhani msimamo wangu ama mtazamo wangu katika jambo hili ni kwamba mazingira aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere ya wakati ule, fursa zinapatikanaje, elimu, mazingira ya elimu yalikuwaje wakati anachukua nchi, hali ya uchumi wa nchi ilikuwaje, miundombinu ilikuwaje ya kila kitu, umeme, maji, huduma za jamii zilikuwaje, na ukaja leo mazingira ambayo vijana wanaikuta na bado wanalalamika. Ninaweza kuthubutu kusema kwamba vijana, nadhani kuna mambo mengi sana tunatakiwa tujifunze kutoka kwa viongozi waliotangulia, hasa waliokuwa vijana wakati tunapata uhuru, katika nyanja zote. Katika nyanja ya siasa tunatakiwa tujifunze, katika nyanja za namna ya uongozi, falsafa za uongozi bado tunatakiwa tujifunze, katika namna ya ajira tunatakiwa tujifunze. Mimi nakumbuka kauli moja ya Mwalimu wakati watu wanadai mishahara katika Mei Mosi, nadhani sherehe moja ya Mei Mosi, Mwalimu alisema hatuwezi tukalipana mishahara mizuri, nchi haina maji, nchi haina umeme. Sasa maamuzi kama yale ukifanya kwa vijana wa leo, nadhani malalamiko mnayaona. Mwalimu aliwahi kusema kwamba hatuwezi tukawa na taifa ambalo watu wanadai mishahara, watu wanadai kuridhika, wakati kuna mtu anatafuta mlo mmoja kwa siku, wakati kuna mtu mtoto wake hata kumpeleka hospitalini hawezi, au hospitali iko mbali. Kwa hiyo ilikuwa ni misimamo ya Mwalimu ambayo naona kiuongozi, kisiasa, na tunaposema uhuru kamili, nadhani kuna vitu vya kujifunza, na huo uhuru kamili mimi binafsi naweza nikasema tunaweza tukawa na uhuru, lakini bado mimi naona kuna maeneo bado hatujawa na uhuru kamili, kwa maana ya hatuwezi kuwalaumu watu, lakini ni tuna kama taifa tuna hatua ya kupiga. Si swala la vijana peke yao, ni swala la taifa. Taifa linahitaji kupiga hatua, kujikwamua, kuwa na uhuru katika nyanja zote, ikiwemo na uchumi hasa hasa.
Ni kukata kalma kipao kidogo, nitarejea tena kwako hapo baadaye katika sura nyingine ya kuchagiza katika mjadala wetu. Nije kwako Bi Mary Mushi, nisikie kwa mara nyingine kutoka kwako. Mwaka 1961 wakati taifa linapata uhuru, pengine unaweza kutumia neno kwamba wasomi walikuwa wakutafutwa kwa tochi, hasa kwa vijana. Mwalimu alilazimika kusaka wasomi katika maeneo mbalimbali na wakati mwingine kulazimika Watu shule ili aweze kupata watu ambao watakwenda kumsaidia katika shughuli za kuongoza gurudumu la maendeleo ndani ya taifa hili. Mwaka huu 2021, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, kuna nambari ya vyuo vikuu vingi ndani ya mipaka ya Tanzania kutoka ukanda wa ziwa mpaka ukanda wa mashariki, ukanda wa katikati mpaka ukanda wa kaskazini. Uko kote kuna vyuo vikuu na vyuo vya kati vimekuwa vikitoa mafunzo katika ngazi mbalimbali ama fani mbalimbali, na wasomi ndani ya taifa hili wamekuwa wakizalishwa na wengine wakiwa wanatoka ng'ambo kuja hapa Tanzania. Katika mchango wa mchangiaji aliyopita ameonyesha kwamba bado kuna mkwamo kwa vijana kuweza kuzifikia ndoto za waasisi katika kulisukuma mbele gurudumu. Vijana mmeelimika, mnakwama wapi Mary?
Asante sana. Kwa upande wangu siwezi kusema kwamba mzungumzaji wa mwanzo aliyepita amekosea, hapana. Lakini imeonekana kwamba akiwa anawalaumu vijana wote wa Tanzania ndivyo ambavyo wako, hapana. Vijana tuko wa aina nyingi. Kwa hiyo kila kijana ana mitazamo yake, lakini ukijaribu kuangalia au ukijaribu kufanya uchunguzi utaona kwamba sasa hivi vijana wameweza kuamka. Sasa hivi tunazungumzia miaka 60 ambayo sasa hivi barabara zimekuwa nyingi, lakini pia umeme sasa hivi umekuwa kwa karibia kila kaya, lakini pia maji yamekuwepo. Sasa ukitaka kurudisha kwamba miaka 60 kipindi kile mwalimu alikuwa akisema kwamba wafanyakazi wasiongezewe mishahara kwa sababu hakuna maji, lakini ukiangalia kwa dhana ya sasa hivi kwamba tayari nyumba nyingi zina maji, tayari mikoa mingi au miji mingi tayari imekushapata huduma za kijamii, kidogo tutakuwa hatuoni kwamba tumepiga hatua. Kwa hiyo sasa hivi tumepiga hatua ukizingatia kwamba zamani vijana walikuwa wanachukuliwa kwa kwenda kusomeshwa, lakini wakati huu familia zimekuwa zikiwatoa vijana kwenda kuwasomesha kwa pesa zao. Kwa hiyo kwa hapo tumepiga hatua ambayo pia ni kubwa sana. Na ukiangalia, je, tumeweza zamani vijana wetu walikuwa wakichukuliwa na kupelekwa vyuo vya nje kwa ajili ya kusoma na kuja kurudi ndani, lakini watu wengine walikuwa wakikosa ile sijui nitumie neno gani, wakikosa uzalendo wa kuja kurudisha nyumbani wakiwa wanabaki huko huko. Leo wanatoka watu kutoka nje na wanakuja ndani na kujifunza na wanaenda kupeleka tamaduni zetu nje pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tukiliangalia kwa ukaribu na kwa ufasaha bila kuangalia vijana wanaosema, kwa sababu tunaamini vijana wengi ambao sasa hivi wanazungumziwa ni vijana ambao wako vyuoni ndio wanaopiga kelele sana, lakini ukija mtaani sasa hivi kila mtu anajaribu kutafuta ni namna gani ataweza kufanya maisha yake yaweze kuwa kwa namna nyingine. Sio kila mtu sasa hivi anayetegemea elimu. Wako wengi ambao tayari wamekwisha toka kwenye vyuo lakini hawafanyi zile ajira ambazo walikuwa wanatakikana wafanye kipindi wakiwa wanasoma. Wengine sasa hivi wamekuwa wabunifu, wamekuwa wakitengeneza mitambo mbalimbali. Kwa mfano, kuna vijana sasa hivi wametengeneza mashine ya kutoa pedi, yaani msichana anaenda na 100 yake au 200 anaweka kwenye mashine, pedi inatoka. Lakini wengine pia walitengeneza viti hivi vya walemavu vya umeme kwamba kinamsogeza popote alipo. Kwa hiyo hatutaki kusema kwamba vijana sasa hivi kwa miaka 60 iliyofika kwamba wako nyuma na wanalalamika. Sawa, malalamiko sikatai kwamba hayapo, lakini tuangalie ni aina ya vijana gani ambao wanalalamika. Hauwezi ukasema kwamba utajiri mwingi unapatikana kwa watu ambao tayari wana umri mkubwa, lakini pia walikuwa vijana wakati wana struggle kupata hayo mafanikio. Leo vijana wapo, huwezi ukasema unahitaji mafanikio ya haraka haraka ukiwa kijana. Kuna mtu mwingine ana miaka 20 lakini mafanikio yake atayapata baada ya miaka mingine 20, kwa hiyo atajikuta ana miaka 40. Mwendo wa kijana unaendelea, umri wa kijana unaendelea kupungua. Kwa hiyo sioni kama ni vyema kuendelea kuwalalamikia vijana kwamba hawana kitu kwa sasa hivi kwa miaka 60, kwamba tuko nyuma kama tulivyokuwa. Hapana.
Mkwamo wa vijana unaletwa na vijana wenyewe ama mamlaka za juu?
Asante. Naweza kusema kwamba kuna tabaka linaweza kuwa linawavuta vijana kufikia ndoto zao, lakini mkwamo ambao unasababisha, sawa, tutakuwa tukisema kila wakati ni serikali. Hapana, sio serikali. Mkwamo ni sisi wenyewe vijana, kwa sababu leo ukiamua kijana kufanya mabadiliko sehemu ambayo umekaa kwenye jamii yako, ina maana hapo ulikokaa ndipo kwenye nchi yako.
Hauko kwenye nchi nyingine. Kwa mfano labda wewe leo uko Mwanza, hapo uko nchi ya Tanzania, hauko nchi ya Kenya. Kwa hiyo leo ukiamua kuleta mabadiliko sehemu ambayo umeketi, ndiyo tunasema umeleta mabadiliko kwenye nchi yako.
Asante sana Bi Mary, nitarejea kwako tena hapo baadaye. Nije kwako Mansour Jumanne, umeusikiza kwa umakini mchango wa Yohani Gwangway na hivi punde ametoka kumalizia Mary Mushi katika mchango wako. Kwenye hilo wewe una nini?
Kwanza niseme ni tofautiane kwa sehemu kubwa kwanza na Yohani Gwangway katika moja kati ya mtazamo wake ambaye ameeleza kwamba Mwalimu Nyerere wakati anapigana akiwa kijana alipigania katika eneo la uhuru wa kisiasa, lakini nataka nimwambie tu Yohani Gwangway, Mwalimu Nyerere hakupigania katika eneo la uhuru wa kisiasa tu kwa kuangalia lakini ilikuwa ni sehemu ya mambo ambayo aliyapigania. Nikukumbushe tu kwamba Yohani Gwangway, kama unakumbuka, kunayo mnamo miaka baada ya uhuru tu tulianzisha zile serikali za ujamaa na kujitegemea. Maana ya yeye Mwalimu kuanzisha sera za ujamaa na kujitegemea ni katika kujikwamua katika kiuchumi. Ilikuwa ni moja kati ya njia zake kubwa ambazo yeye alijaribu kuziweka na kutengeneza nafasi ya watu walau kuanza kujitegemea bila kutegemea wawekezaji kutoka nje, bila kutegemea wadhamini kutoka nje, bila kutegemea hawa matajiri ambao wamekuwa wakitoka nje na kuja kutusaidia hasa katika mipango ya misaada. Ndio maana yeye alianzisha vijiji vya ujamaa na kujitegemea. Lakini nimkumbushe tena Yohani Gwangway, mwalimu huyo huyo ndiye alianzisha hata masuala ya kilimo. Kama unakumbuka kipindi hicho, sijui nyinyi mlikuwa mna umri gani, lakini kwa wale ambao walipita katika miaka hiyo walikuwa na uwezo, kulikuwa kuna nyimbo zilitengenezwa kwa ajili ya kuhamasisha kilimo, kilimo na ajira, kilimo na vijana, kilimo ni uti wa mgongo. Ni moja kati ya sera ambazo Mwalimu Nyerere aliweza kuzianzisha, na hata viwanda vya kutengeneza zana za kilimo. Mfano tu niwakumbushe, pale Mbeya kuna zana za kilimo Mbeya ziliweza kutengenezwa kwa ajili, kulikuwa kuna kiwanda cha zana za kilimo Mbeya ambazo zilisaidia, lakini kuna vyuo vya kilimo Tengeru pale vilianzishwa vyuo vya kilimo, lakini pia hata katika vyuo vya kisiasa ambavyo alianza kuvianzisha kwa ajili ya kuanza kutengeneza viongozi. Na tukumbuke tu hapa katika eneo hilo la siasa hakuishia tu kutengeneza viongozi wa ndani ya Tanzania, lakini alitengeneza viongozi pia wa nje la bara la Afrika. Baadhi ya pia viongozi wa nchi za Afrika ambao walikuwa wakigombania uhuru, wengi tumewaweka hapa Tanzania. Lakini tukumbuke ndani ya umri wa miaka 39 mpaka miaka 45, huyo bado tunaweza tukamweka kwenye kundi la ujana. Leo hii tujirejeshe, turejee, ni nani kijana gani ambaye anaweza akafanya uzalendo huo? Leo tunaona hata ndugu zetu baadhi ya marais kutoka nchi za Afrika, hata wanapokwenda kwenye majumuiya makubwa huko Ulaya, basi kila mmoja wanakwenda, hakuna ajenda ambayo tunakwenda kuisikia, kila mmoja anakwenda kwa mitazamo yake. Lakini kipindi hicho cha Mwalimu, katika ujana wa Mwalimu, ulikuwa ukiona hata wakikutana wakina Kwame Nkrumah, wakina Kamuzu Banda, walikuwa na umoja wao, wakina Nelson Mandela wana umoja wao kama vijana, namna gani waweze kupigania uhuru na vitu kama hivyo. Lakini katika uchumi pia kipindi hicho Mwalimu, niwakumbushe tu kwamba viwanda vingi vilianzishwa nchini Tanzania, ambavyo viwanda hivyo vingi vimekuja kubinafsishwa katika serikali ya awamu ya tatu. Lakini Mwalimu alianzisha viwanda vingi hapa nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na viwanda kama vya Urafiki, viwanda vile vya kiwanda cha General Tyre pale pale Arusha, kiwanda cha redio, viwanda vya betri na vitu vingine. Huo ulikuwa ni mwanga wa Mwalimu katika eneo hili la uchumi, la kuhakikisha watu wanakuwa uhuru tu, sio kwa maana ya kuwa uhuru wa bendera ama wa kisiasa, lakini wanakuja kuwa uhuru hata huku kwenye masuala mengine. Sasa nachokiangalia ni kimoja, kwamba tuna miaka 60 ya uhuru. Je, vijana wanaonesha nafasi yao? Vijana wanaonesha juhudi, vijana wanaonesha kupambana. Miaka 60 ya uhuru tukichukua tukaiweka katika umri wa mtu, huo ni mtu ambaye tayari amekwisha anza kuzeeka. Sasa tujirejeshe sisi na kuvaa viatu hivyo kuangalia, je, ndani ya hii miaka 60 ya uhuru vijana tuna nafasi gani? Tuangalie kuanzia katika vyuo vikuu vyetu. Je, vijana wangapi leo hii wana uwezo wa kuhoji? Mwalimu Nyerere alisema, akasema vyuo vikuu sio tu sehemu ya kufundishwa na kukariri na kutoka na division A, lakini ni sehemu pia ya fikra pana na mijadala mikubwa ya nchi. Ndiko ambako fikra na mijadala mikubwa ya nchi lazima izalishwe. Tuendelee kwenye vyuo vikuu vyote nchini Tanzania ambavyo tunavyo. Je, vijana wangapi wamekuwa ni watu wa fikra pana, watu ambao wamekuwa wakiwa na mijadala ambayo ni Endelevu kwa ajili ya nchi yao. Tutoke huko katika eneo la vyuo vikuu
Nikukumbushe tu katika hilo, katika sheria ile ya tume ya vyuo vikuu nchini Tanzania inapiga marufuku siasa ndani ya vyuo vikuu.
kujadili fikra mpya, tuongelee siasa. Naomba tuweke wazi hapa, kujadili fikra kubwa, tuziongelee siasa. Tunaangalia mustakabali wa mambo mengi, kuna filosofia, kuna jiografia, kuna uinjinia, uhandisi. Yote haya ni mambo ambayo lazima tuyaibue tunapokuwa vyuo vikuu. Ndio maana tunapokuwa vyuo vikuu lazima tuwe wavumbuzi, lazima tuwe wagunduzi, lazima tuwe na fikra ambazo zitakwenda kuisaidia nchi kuitoa sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Lazima tuwe na mawazo ambayo yanakwenda kuwasaidia viongozi ambao tunao leo. Leo hii tukija tukapima katika sekta hata ya uchumi, twende tukaangalia miaka 60 ya uhuru katika sekta ya uchumi. Ukisoma kitabu cha Walter Rodney cha How Europe Underdeveloped Africa, tunaambiwa kwamba kati in 15th century Africa and Europe was the same. Kwa nini leo tunaizungumzia miaka 60? Ukizungumza miaka 60 tunajilinganisha na nani kwamba tumepiga hatua? Kaangalia nchi ambazo ndani ya karne ya 15 zote tulikuwa pamoja. Kapime nchi kama Finland, kapime nchi kama Uchina, kapime nchi kama baadhi ya nchi nyingine ambazo ziko katika bara la Ulaya ambazo tulikuwa nazo pamoja. Leo hii zimepiga hatua, zimekwenda wapi? Na nani ambaye amefanya hivyo? Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa ambayo lazima tuangalie. Kwanza ni sera za nchi yetu katika ukombozi wa vijana. Je, sera za nchi yetu zinatufanya sisi kwenda kuwekeza? Leo hii mtu anasema kijana asiangalie ajira ya kutoka serikalini. Je, huyo kijana anapata wapi ardhi ya kwenda kuwekeza? Ukisoma sheria ya ardhi yenyewe inakwambia ili uweze kupata ardhi kuna mambo 1, 2, 3. Mtu huyu anakwambia leo kijana akafanya biashara anaweza akajiajiri. Anafanya biashara wapi? Anatoka chuoni hana hata shilingi 10. Anakwenda vipi kukopesheka huyu kijana? Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini yote haya ni mifumo ambayo imetengenezwa nafasi ya kuwainua vijana. Vijana, kumuinua kijana sio lazima kumpa fedha mkononi, mtengenezee mazingira salama ya kuhakikisha anaweza kunufaika. Mfano, mimi nasema leo katika vyuo vikuu leo tuna wasomi wengi, lakini wanatoka hawana kazi. Kwani kungekuwa na utaratibu wa kwenda kwenye mabenki na kupeleka ama kusubmit ile certificate yako ya chuo then ukapewa mkopo, kungekuwa kuna tatizo. Lakini leo unakwenda kuomba mikopo benki, kijana anaambiwa kwamba tuletee hati ya nyumba. Hiyo hati ya nyumba unakwenda kuitoa wapi? Hati ya kiwanja unakwenda kuitoa wapi ili upewe mkopo? Kwa hiyo kuna sera zingine ambazo sisi kama serikali lazima tuzitengeneze kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira mazuri vijana. Leo tunaongelea uwekezaji wa ndani na nje. Tunapoongelea uwekezaji wa ndani na nje, leo tunamsikia rais kila anapokwenda anasema nimekwenda kutafuta wawekezaji, nimekwenda kutafuta wawekezaji. Hii nchi yetu sisi ni nchi gani ambayo yenyewe haipeleki wawekezaji sehemu nyingine, inaenda kuletwa tu? Tutafika sehemu tutakuwa kama Afrika ya Kusini, tutajaza wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali. Kitakachofuata vijana wataona hawana uwezo, hawana ajira, hawana nini, wataanza kuvamia maduka ya watu, wataanza kunyang'anya watu, wataanza kufanya vurugu. Mwisho wa siku ni hivyo. Lazima tutengeneze vijana ambao watakwenda kukompiti nje. Lazima tutengeneze matajiri vijana ambao watakwenda kukompiti nje. Leo ukienda ukaangalia taifa la Israeli ama taifa la Marekani ama taifa la Uingereza, ni mataifa ambayo ukiangalia asilimia zaidi ya 57 ni vijana ndio wameshika uchumi wa nchi hizo. Sasa leo hii tunaposema Tanzania tumepiga hatua, tumepiga hatua katika lipi? Kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya au kuwa rasi, hauwezi kuniambia kwamba nimepiga hatua. Ni nafasi 2000 au 3000 ambazo zinakwenda kutolewa na serikali, wakati vijana zaidi ya milioni 30 hawana ajira, alafu tunakuja kusema tumepiga hatua. Lazima tujue na turejeshe ile imani na uzalendo wa Mwalimu Nyerere ambaye aliwatengeneza vijana, lakini lazima turejeshe nafasi ya kuwatengeneza vijana, na vijana tuwatengeneze katika uongozi tu. Tusiangalie kijana kwamba kwa sababu amepevuka na kuwa mwanasiasa na kuweza kuongea majukwani, huyo basi huyo tayari kafanikiwa. Tuwatengeneze vijana katika mianya mbalimbali, tuwatengeneze vijana kwenye uwekezaji, tuwatengeneze vijana kwenye uchumi, tuwatengeneze vijana kwenye siasa, tuwatengeneze vijana kwenye uongozi bora. Leo ukija ukafuatilia mikataba feki yote ambayo inaingiwa katika nchi hii, tukija tukafuatilia kwa asilimia kubwa vijana wapo. Ukija ukaangalia mambo ya ovyo ovyo ambayo yanafanyika katika nchi hii, ukija ukaangalia kwa asilimia kubwa vijana wapo.
Niko kate kalma kidogo hapo.
Kwa hiyo leo hii lazima tuangalie, je, tunaye Jenerali Ulimwengu?
Naam.
Je, sisi vijana tunaye Jenerali Ulimwengu wa kesho? Je, sisi vijana tunaye mzee Warioba wa kesho? Je, sisi vijana tunaye mzee Kingunge Ngombale Mwiru wa kesho? Je, sisi vijana tunaye mzee Nyerere wa kesho?
Niko kate kalma kidogo hapo Mansuri Jumanne.
Je, sisi vijana tunaye mzee Kawawa wa kesho?
Kuna jambo moja hapo.
Je, sisi vijana tuna nani? Tuna Maalim Seif wa kesho? Kwa lazima tuone hivyo.
Kuna jambo moja hapo ndugu Mansuri Jumanne
Na hata vijana kwenye kuaminika tu, tumeshindwa kuaminika kuanzia katika level za familia mpaka level za nchi. Leo kijana unaulizwa mara mbili mbili. Mwalimu Nyerere alipewa nchi ana miaka 39. Tujiulize leo nchini Tanzania kijana gani atapewa nchi hii ambayo imejaa madini, imejaa dhahabu, imejaa almasi, imejaa misitu, imejaa mbuga zote za wanyama, apewe kijana mwenye miaka 39 kama nchi haijauzwa na
Tusubirie kidogo hapo, nisaidie kwenye eneo hili. Hivi karibuni nimepata nafasi ya kukutana na mzee Paul Kimiti. Alipata nafasi ya kuhudumu kama waziri katika sekta ya kilimo. Moja kati ya manunguniko yake makubwa, anaeleza kwamba kupuuzwa kwa sekta ya kilimo ndipo ambapo kumekuwa sehemu ya kukosesha mvuto kwa vijana wengi kuingia katika sekta ya kilimo na kupelekea kuzalishwa kwa wimbi kubwa la wachuuzi, wafanyabiashara wa machinga wamezalishwa kutokana na kutupwa kisogo kwa sekta hiyo ya kilimo. Kijana wa hivi sasa anapotimu asubuhi kuamka kwenda kwenye shughuli zake za kila siku, anafahamu anakwenda kujenga taifa la namna gani, ama anahangaikia maisha yake mwenyewe?
Ni kwa sababu kwanza hatujatengeneza sera madhubuti ambazo zinaweza zikamfanya kijana kushiriki katika shughuli ya kilimo. Tumekuwa na sera nyingi, tumekuwa na kauli mbiu mbalimbali kuhusiana na kilimo. Kama unakumbuka, wakati wa Mwalimu tulikuwa na kauli ya kilimo, tukisema kilimo ni uti wa mgongo. Tulikuja kwa kilimo ni siasa, tulikuja kwa Mzee Mkapa, tulikuja na kauli mbiu za kilimo, tumekuja kwa Kikwete, tumekuja na kauli mbiu za kilimo, tukaita kilimo kwanza, mpaka tukatengeneza mashangingi na kama unakumbuka.
Kilimo ni siasa.
Lakini tumekuja pia kwenye serikali ya awamu ya 5 pamoja na ya 6, hakuna dalili zozote za kuzungumzia kilimo. Lakini kilimo lazima kitengenezewe sera mbadala, lazima kitengenezewe sheria za kumfanya kuingia tu kwenye kilimo na kusema nimelima, then baada ya hapo tunakwenda wapi? Lazima tuangalie leo hii katika nchi ambayo inapiga hatua katika miaka 60 ya uhuru, hatuwezi kuongelea kilimo cha jembe. Wasira aliwahi kusema kwamba sasa anataka kilimo cha jembe, jembe likatumike kama kumbusho pale, likawe kama maonyesho. Leo kijana katika hii miaka 60 ya uhuru tunaweza tukajivunia kuendelea na kilimo cha jembe, unakwenda kulima eka 3. Nchi zinazoendelea watu sasa hivi wamekwenda kwenye nchi za utumiaji wa mashine. Kulima ni mashine, kuvuna ni mashine, kupalilia ni mashine, kusaga ni mashine, kupackage ni mashine. Lakini leo hii Tanzania sisi tunafanya wapi? Pamoja na yote hayo, tunaingia kwenye kilimo, hatujui tunalima tupeleke wapi. Hatujui tunalima tupeleke wapi. Leo unaweza ukalima lakini hujui soko lako liko wapi, unakwenda kufanya nini? Je, nchi imetengeneza kilimo cha kimkakati kwamba sisi zao letu tuliloamua kulipitisha ni hili? Ukiangalia bajeti ya kilimo ya mwaka 2019 na 20 kama sikosei, utaona zimekwenda pesa ndogo sana, wakati pesa zilizohitajika katika sekta ya kilimo zilitakiwa ziwe nyingi. Kwa zaidi ya 100% inakwenda 5% katika bajeti ya kilimo. Leo hii unakuja kusema una mkakati wa kutaka kukinua kilimo. Kwa hiyo vijana hawawezi wakaingia huko, vijana wataogopa kuwekeza huko kwa sababu wataamini nikiwekeza huku leo, kesho, kesho kutwa nitauza wapi bidhaa zangu? Sio kazi ya kijana tu kwa maana amekuwa mfanya biashara, lakini ni kazi ya serikali na mabalozi wetu kutusaidia kutafuta masoko. Kazi ya mabalozi sio kukaa kule na kupokea timu zetu za taifa na kupiga nazo picha, ni pamoja na kuhakikisha tunafanya mikakati na kufanya mikakati ya kiuchumi, kijasusi, kuhakikisha nchi zetu zinafanya biashara. Juzi nilimsikia Museveni wakati anakuja nchini Tanzania, aliongea na kusema waziri wake kampa taarifa kwamba kuna waziri wetu amemwambia, amesema tusinunue sukari kutoka nje. Hizo ni taarifa za kiintelijensia ambazo balozi zetu nyingi zinatakiwa zifanye hivyo. Ngapi leo zinafanya hivyo? Balozi ngapi leo zinagundua fursa za kilimo nje? Sisi tunachokimbilia ni kuangalia wawekezaji waje wafanye biashara kwetu, wafanye biashara kwetu. Kwa nini hatuwazi kutoa wawekezaji waende wakafanya biashara nje? Kwa hiyo mimi kimsingi nitasema pamoja na kwamba vijana wanajitahidi kujikwamua, kunayo mambo mengi ambayo yanawazuia kushindwa kufika katika malengo yao ambayo wanafika. Vijana wanasoma, ndio. Je, baada ya kusoma wanakwenda wapi? Nchi inakopesheka. Je, vijana wanakopesheka? Vijana wanakopesheki. Je, vijana wanasoma? Ndio. Je, wanapata ajira kwenye sekta binafsi? Wanapata wapi mitaji kwenye sekta binafsi? Wanapata wapi ardhi za kumiliki na kufanya biashara? Wanapata wapi viwanda? Wanapata wapi kujiorganize kutengeneza viwanda vyao? Kwa hiyo hii ni mipango ambayo lazima nchi itengeneze kwa ajili ya kuwainua vijana wake. Leo hii tunakuja kusikia asilimia zaidi ya 50 ya vijana nchini Tanzania wameathirika na virusi vya ukimwi, wakati asilimia 80 ikiwa inataja ni wanawake. Hatuoni kwamba tunakwenda kutengeneza taifa ambalo litakuwa na taifa linaposhindwa kuwa busy hasa katika upande wa vijana, mwisho wa siku matokeo yake ni kuingia kwenye madawa ya kulevya, ni kuingia kwenye uvutaji wa bangi, ni kuingia kwenye matumizi mabaya ya masuala ya kingono na kadhalika. Kwa hiyo lazima haya mambo tunapoangalia katika miaka 60 ya uhuru, tusiseme tu tumepiga hatua. Tumepiga hatua kujilinganisha na taifa gani? Tunaposema tumepiga hatua, tumepiga hatua kujilinganisha na nani? Leo hii ukija ukachukua vijana Afrika Mashariki, kachukua kijana mmoja wa Kenya pale, msimamishe, mwambie introduce yourself, utamsikia. Utamchukua kijana wa Kitanzania kamwambie jitambulishe hapo, hawezi. Haya ni mambo ambayo lazima tujilinganishe sisi kwamba leo tusiishie kusema tuko vijana wengi kwa sababu tunasapoti chama cha Mapinduzi ama Unapotaka kufanya comparative analysis, jilinganishe na nchi nyingine. Je, tumepiga hatua kwa kujilinganisha na nani? Leo hii vijana nchini Tanzania unaweza ukakaa ukajiuliza, hakuna ugunduzi wowote ambao unafanyika. Ni kazi ya vijana. Kama angalia Mark Zuckerberg wa Facebook na Instagram, kijana mdogo tu. Sasa sisi leo hatuna wanasayansi na maana, hatuna wanateknolojia leo. Sasa kwa nini tunashindwa kuwekeza huko? Kwa nini tunashindwa kufanya hivyo? Haya ni masuala ambayo lazima tujiulize. Leo tuna vyuo vingi vya sayansi na teknolojia, tukianzia DIT, tuje Bugando, tuje tuanzie DIT, twende chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuje Sauti, tuna wahandisi. Wamegundua nini? Wamegundua nini wahandisi? Leo hii dunia inapambana kupambana kutafuta tiba za COVID-19, kutafuta chanjo. Sisi vijana wa Tanzania tuna nani vyuo vingapi hapa vya udaktari? Vijana wangapi hapa wamekuja na uzinduzi na ugunduzi wao? Mwisho wa siku tunaacha, tunakwenda kukimbilia kwenye mitishamba na tiba za asili, na tunaweka na mashine pale Muhimbili kwamba sasa watu tuingie tujifunze. Ni uwezo mdogo wa kufikiri. Tusikae kumung'unya mung'unya maneno, ndugu zanguni. Kama tunahitaji kulisaidia hili taifa, tusimung'unye maneno. Vijana tumelelemaa, tumezembea, tumeshindwa kukamata fursa. Rais alikuja hapa akatuambia, vijana mnaelewa hata fursa zinazopatikana nchini Tanzania na nje ya Tanzania? Hatujui. Tumeshazoea kupiga makofi. Juzi hapa nimemsikiza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anasema sasa vijana tupunguze kuwa machawa.
Asante, nitarejea tena kwako. Yohani Gwangway, tusaidie katika eneo hili. Mahitaji ya vijana wa mwaka 61 na vijana wa 2021, wapi yanafanana na wapi ambapo yanatengana?
Asante sana Martin Nyoni, na huo ndio ulikuwa ni msingi wa ambao niliweka foundation ambao niliweka wakati tunaanza mjadala huu. Naomba kwa dakika, bila kupoteza muda, kwa dakika angalau moja nijaribu kidogo kutofautiana pia na wenzangu, lakini pia niungane na Mansour Jumanne. Kwanza Mansuri amesema natofautiana na Yohani Gwangway, lakini katika maelezo yake ni yale ya kwangu. Sasa maana yake ameungana na mimi kwa sababu amezungumzia yale
Mimi nimetofautiana na wewe kwenye eneo la siasa.
aliyoyafanya Nyerere na vijana wa sasa. Kuna kijana gani? Yaani swali letu sasa hivi ni kwamba je, walivyopambana watu wakati wa uhuru na vijana na changamoto zao wakati ule, je, sasa hivi kukiwa na huo tunachoita upatikanaji wa maji, miundombinu kidogo imeboreshwa, maji yanapatikana, angalau huduma za jamii ziko vizuri. Je, kama sasa tuna uhuru, vijana wa sasa hizo fursa wanazitumia? Ndo sasa ndio hoja kwamba sawa, tunakubali Mwalimu alipambana, mtaeleza viwanda, na ndio alifanya Mwalimu hayo mambo yaliendelezwa. Viwanda vyote unavyozungumza leo hii Mansuri vimekufa. Hatuwezi kuwalaumu vijana peke yao, tunaweza tukalaumu sera kama taifa, kwa sababu tunavyojadili leo hii kama vijana, tusifikirie vijana wanaishi mbinguni. Vijana hawa wanaishi katika sera za nchi hii.
Gwangway, sasa turejee kwenye swali letu na hoja yetu ya msingi iliyopita hapo kwa ajili ya kuweza kuikazia zaidi.
Ni umeniuliza swali kwamba ni wapi ambapo tofauti ni ipi ya vijana katika eneo la fursa mwaka 1961 wakati wa uhuru na mwaka 2021. Naweza nikasema kwamba fursa za wakati mwaka 1961 katika maeneo yote, sekta zote, kwa maana hiyo vijana wakati ule walikuwa na upungufu, walikuwa na fursa chache sana, na mazingira yenyewe yalikuwa ni kuboresha uchumi wa taifa changa, taifa ambalo ndio kwanza limepata uhuru wake, taifa ambalo sasa linaanza kutaka kuwa na uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo kwa kifupi, vijana wale walikuwa na fursa chache sana. Lakini ukija 2021, vijana wa sasa, maana yake ni kwamba kijana wa leo unazungumza kwenye utalii, labda wanaingia watalii milioni 1 na zaidi, milioni 1.5 kwa takwimu za 2019. Sasa hiyo ni nafasi kwa vijana ambao wanavutiwa na mambo ya utalii, ni fursa kuangalia wanatumiaje na katika eneo hilo. Lakini ukiangalia tuna barabara, kwa hiyo kwa vijana ambao wanafanya shughuli za kilimo, kuna vijana ambao wanafanya biashara, kuna barabara za lami, kuna barabara za changarawe, kuna barabara za aina nyingi. Vijana sasa wanaweza wakasafirisha mazao yao, wanaweza wakasafirisha chochote, biashara yoyote inaweza ikafanyika kwa urahisi, tofauti na 1961. Lakini ukiangalia eneo lingine, ukiangalia hata kwenye kilimo, teknolojia zilizokuwa zinatumika, vitu vilivyokuwa vinatumika mwaka 1961 ilikuwa ni jembe la mkono 100%, na baadaye trekta zilikuwa hata ni chache sana. Lakini vijana wa leo unazungumzia uchaguzi, hata unapozungumzia kwenye trekta unazungumzia trekta.
Gani, kifaa gani atumie kwenye kilimo, kwenye uvunaji atumie fursa gani, na bado ana nafasi ya kutengeneza yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata kwenye kilimo fursa za sasa ni tofauti na zile za wakati ule, lakini ukiangalia kwa maana ya afya sasa, vijana wa sasa wana elimu. Kwa fursa za katika mtu ambaye ana elimu na labda amesomea masuala ya afya, leo hii hali ya nchi yetu ni tofauti na mwaka 1961. Lakini sasa ule upande wa shilingi ambao nilikuwa nazungumzia ni wa mwanga, ni wa fursa kuwepo nyingi kwa mwaka huu wa 2021 na miaka pengine inayokuja.
Tuko tunaelekea elekea ukingoni mwa mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Nisikie kwako Bi Mary. Moja kati ya kauli ambayo imekuwa ikitajwa na imekuwa ikizungumzwa sana unapotaka kuzungumza na vijana ni nukuu kutoka kwa hayati Baba wa Taifa, ambapo aliwahi kukaririwa akisema, tunataka kuona katika taifa hili vijana jeuri na wenye kujiamini, si vijana waoga akina ndio bwana mkubwa, vijana wanaohoji na kupiga vita mifumo ya jamii inayoshabiana na isiyoshabiana na matakwa na matarajio ya jamii ya Kitanzania. Tunataka vijana waasi dhidi ya mfumo kandamizi, ubwana na ufisadi katika taifa. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema wakati fulani katika nukuu zake ambazo bado zinasalia na kutumika katika maeneo mbalimbali. Kauli hii bado inawapa nguvu kiasi gani vijana ndani ya mipaka ya Tanzania?
Asante sana. Kwa upande wangu ningesema kauli hii inawapa nguvu vijana ambao wako tayari kufanya maendeleo kwenye nchi yao. Tujiulize leo, huu ni mjadala wa vijana na tuliokutana wote ni vijana. Je, vijana hawa ambao leo tuko kwenye huu mjadala tuna jeuri ambayo mwalimu mwenyewe aliyosema? Kwa sababu hatuwezi tukasema tunaongelea vijana wakati sisi wenyewe ndio vijana. Ni lazima pia sisi tujitafakari. Je, sisi vijana ambao tuko kwenye mjadala huu tuna jeuri ya kufanya mageuzi kwenye nchi yetu? Sawa, tunaamini sera zinatubana, lakini je, tumefanya juhudi gani au tumefanya jitihada gani ya kuhakikisha kwamba tunasimama tukionyesha kwamba sisi ni vijana ambao ndo hao tutaweza kuwa kama kina Mwalimu Nyerere, tutaweza kuwa kama kina Kawawa? Ni juhudi gani au jitihada gani ambazo sisi tutakuwa tunazitumia ili kudumisha kauli hii ya baba wa taifa? Lazima sisi pia tuangalie ni namna gani ambayo tunaweza tukasimama tena kama vijana, tukasimama kama nguvu moja, tukazidi kurudi nyuma kuangalia ni wapi tulikosea na ni wapi tunatakiwa tunyanyuke. Lakini hatuwezi kusema kwamba sisi ni vijana ambao tunasimama na kusikiliza kile chochote tunachoambiwa. Sawa, tunaweza tukawa ni tunaonekana kwa mtazamo huo, lakini ni namna ambavyo kama alivyotangulia kusema msemaji aliyepita, sera ambazo zimewekwa kwenye nchi yetu ni kina nani wanazozitunga? Je, ni vijana wanatunga sera au kuna watu ambao wanakuwa wamezidi umri wa vijana kutunga sera? Kwa kama sio vijana, ina maana yale ambayo vijana wanataka nchi itende lazima yawe yanawabana. Na ukiangalia watu wanaotunga sera wamekwisha pita umri wa ujana, kwa hiyo yale watakaokuwa wakiandika hayatakuwa wanaangalia vijana watafanya nini. Wakati wote kwa wanasema vijana tukiwapatia hili wataharibu, lakini je, serikali yetu iangalie kuna umuhimu gani wa kuwaweka vijana katika kutunga sera, kwa sababu hawa ndio kizazi ambacho kipo sasa hivi, lakini pia kuna kizazi kingine ambacho kitakuja tena cha vijana, kwa sababu nchi haiendeshwi kwa wale watu ambao sasa hivi tayari waliokuwa kina Kawawa, waliokuwa kina Mwalimu Nyerere wamekwisha pita, hawaelewi ni kitu gani ambacho sasa hii kinaendelea Tanzania. Lakini je, kwa hawa vijana ambao wamebakia sasa hivi, wakati ule tunasema aliweka sera zilitungwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alikuwepo wakati ule na alikabidhiwa nchi akiwa kijana. Lakini tutazame kwa namna ambayo tumepewa sasa hivi vijana, sura ambayo tunao sisi vijana ni sera ndizo zinazotubana, na sera hizi walizozitengeneza sio vijana. Kwa hiyo hapo tukizidi kuwalaumu vijana tutakuwa tunakosea. Ni namna tuangalie sera zetu zinatungwa na kina nani na kina nani ambao wanatakiwa wazifanyie hizi kazi. Leo huwezi ukatungiwa sera na mtu wa miaka 90 ukategemea mtu wa miaka 15 atakuja kuendana na sera yako. Hapana jamani, asante.
Asante sana Mansour Jumanne, kauli ya Mwalimu Nyerere wewe unaitazama kwa jicho gani?
Swala ni moja tu. Mzungumzaji aliyepita dadangu Mary amesema tuangalie, je, waliotunga sera ni wakina nani? Ni kweli tunawezekana tukasa sisi ambao tumetunga sera vijana, lakini tuna vijana tuna ushawishi gani wa kufanya mabadiliko ya kisera na kisheria? Kwa sababu tunayo nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko ya kisera na kisheria.
Sasa inapokuja changamoto ya kufanya mabadiliko hayo ya kisera na kisheria, ndipo tunapokuja kukumbana na upinzani wa kisiasa, kwa maana kila kinachokwenda kufanyika katika nchi hii kinafanyika kwa mlengo wa kufaidisha watu kisiasa. Mfano mdogo, ilitaka kuanzishwa katiba mpya. Rais wa serikali ya awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alianzisha mchakato wa katiba mpya, lakini ulikuja ukavurugwa na mpango wa kisiasa. Lakini tukija tukaangalia mambo mengi yamekuwa yakifanywa, na inapokuja katika swala la vyama kisiasa ndo linakuja kuharibu mipango hiyo. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike? Kwanza tulihitaji kuwa na kitu ambacho kitatukutanisha vijana wote kama nchi, ambacho kitu hicho nafikiri kinachoweza kutukutanisha vijana kama nchi bado hatujawa nayo, kwa maana ya kuwa na baraza la vijana, ambalo hilo baraza la vijana la taifa mpaka sasa limekuwa ni kizungumkuti, na hilo limekuwa ni moja kati ya ajenda ambayo imekuwa ikipigiwa kelele. Ukiangalia katika serikali zote imekuwa ikipigiwa kelele, lakini unajiuliza mkwamo unakuja wapi wa kulianzisha mchakato wa kutengeneza baraza la vijana la kitaifa, ambako watu wenye hoja, vijana wenye malalamiko, vijana wenye mitazamo chanya watapeleka pale. Hiyo unaona hakuna. Lakini jambo la pili ni sera ya vijana, sera ya maendeleo ya vijana, nafikiri ni ya mwaka 2006. Imagine tangu mwaka 2006 mpaka leo hakuna mabadiliko yote ya kisera ambayo yamekuwa yakifanyika, tofauti na mabadiliko madogo madogo kwa ajili ya sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2006. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa, kwanza cha kwanza tuangalie wapi tuna uwezo wa kupeleka malalamiko yetu, na kwenye malalamiko yetu tutayapeleka kwenye baraza la vijana la taifa, ambalo mpaka leo hata rais juzi wakati akiwa Mwanza alizungumza na kusema anatamani mchakato wa baraza la vijana la taifa lianzishwe.
Naam.
Wizara ya habari vijana bado iko kimya, wizara ya kazi vijana na maendeleo bado iko kimya, lakini wizara ya habari pia na yenyewe inahusika katika hilo bado iko kimya. Kwa hiyo lazima tuanze kwanza kupaza sauti, baraza hili la vijana la taifa lianzishwe, lakini tupaze sauti pia katika mabadiliko ya kisera. Sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2006 lazima iondolewe, ibadilishwe na kufanyiwa marekebisho. Lakini cha tatu, lazima tuondoe mitazamo ya kisiasa, kwa maana ya kuwa na zile different ideologies za kisiasa, kwamba huyu ni Chadema, huyu ni ACT, huyu ni CCM. Lazima sasa tufike sehemu vijana tuwe pamoja na kuona tunataka tufanye nini. Lakini cha mwisho, lazima tuondoe pia ubinafsi, kwa maana ya ule ubinafsi wa mtu mmoja mmoja pamoja na kundi la watu, kwamba mimi nimepata fursa leo Israeli ya kupeleka korosho Israeli, basi sina uwezo nikae kimya. Mwambie mwenzio kwamba kuna fursa ya kupeleka korosho Israeli, mimi niweke tu, hata niwe mbanguaji au niwe mwandikaji tu, lakini korosho zimekwenda. Tutafika sehemu tutakwenda na nguvu ambayo Mwalimu Nyerere alituliona akiifanya. Lakini lazima mitazamo yetu ya nchi ibadilike. Tuamini vijana ndio watu pekee ambao wanaweza wakalibadilisha taifa hili kimtazamo, kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa na katika kila kitu. Sasa lazima turuhusu fikra pana za vijana zianze kutumika. Lazima turuhusu maandiko ya vijana yatumike. Lazima turuhusu tafiti za vijana zitumike na zifanyiwe kazi na serikali.
Ni kushukuru sana kwa ujumbe wako huo. Na tuweke nukta sasa kwako Yohani Gwangway. Wewe una ujumbe gani kwa sekunde 30?
Kama vijana, kama taifa, tuna hatua ya kupiga kubwa sana na tunatakiwa tubadilike. Kuna vijana ambao tunatakiwa tubadilike, kuna vijana ambao wanafanya vizuri, basi waendelee kufanya vizuri. Kuna vijana ambao wanataka kufanya vizuri, basi usife moyo kuweza kupambana kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya miaka 60 ambapo taifa sasa tunaweza tukasema staafu. Taifa limestaafu. Kama ingekuwa ni mtu mzima, ni umri wa kustaafu kazi, tena wanaruhusiwa sasa hivi mpaka 55. Sasa taifa linastaafu, lakini vijana tumefanya nini? Ama vijana tumefanyia nini taifa hili? Ni maswali mengi sana ambayo tunatakiwa tujiulize, na ninadhani kwamba ni eneo la upungufu. Martin pamoja na wanamjadala wengine.
Nihitimishe kwako Mary Mushi, upi ujumbe wako katika mjadala wetu siku ya leo?
Asante. Ujumbe wangu kwa siku ya leo kwamba kama ilivyotangulia kusema mtangulizi wangu hapo mbele kwamba ni lazima vijana tujue namna ya kupeana fursa, lakini ni lazima vijana tutambue ni namna gani tunaweza kushirikiana kwa kuacha kuangalia milango Ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ni lazima sisi kama sisi tunahitaji mabadiliko au tunahitaji maendeleo kwenye nchi yetu, ni lazima sasa tujitazame na tusimame kwa umoja bila kuangalia chama wala bila kumwangalia mtu. Hapo ndipo tutaweza kunyanyuka na kufikia walikofikia wenzetu. Asante.
Asante sana Bi Mary Mushi kwa kushiriki nami katika mjadala huu siku ya hii leo.
Asante sana, nashukuru.
Msikilizaji wa Radio Sauti FM Silio, huyo ni Mary Mushi, mratibu wa kitaifa wa shirika la ustawi wa watoto na wanawake. Lakini pia nilikuwa nimemwalika ndugu Mansour Jumanne, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya siasa. Mansuri, shukrani sana kwa kushiriki nami.
Asante.
Pia katika mjadala huu nilikuwa nimemwalika Yohani Gwangway ambaye pia alikuwa ana mchango mpana katika mjadala wetu siku ya hii leo.
Asante sana, asante sana.
Mwenyekiti wa mjadala huu msikilizaji naitwa Martin Nyoni, niseme shukrani sana kwa kuniazima sikio lako siku ya leo. Kwa heri na nikutakie wakati mwema.